Nikiendelea kwa nafasi yangu, watu wa Jacaranda mmebarikiwa, watu wa Lower Savannah Embakasi East mmebarikiwa. Kijana sasa, mmepata kijana mwenye anakuja kusimama, kwa sababu babu anaenda governor. Tumepata kijana chipukizi mchapakazi Calvin Okoth Gaucho anakuja kusimama mbunge hapa. Kwa hivyo huyo ndiye anakuja kuchukua hapa.
Kuwa serious bwana.
Mr. Speaker, Mr.
Gaucho walo.
Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, nani oya oya nani, wacheni kucelebrate sana, wacheni kucelebrate sana.
Ambia asimame huko. Mtu alishindwa na bubu huko.
Mr. Speaker, Mr.
Ochamo kende.
Speaker, mimi nikiingia hapa, before niingie kwa mada, nimeona mtu hapa anasema ati William Samoei Ruto hafanyi kazi, ati kijana yao Natembeya anafanya kazi. Mr. Speaker, kama Ruto ataona hii clip, Ruto zima hizi pikipiki zako za betri wiki moja uone kama watu watakuja hapa kama tumbo imepotea. Kwa sababu Mr. Speaker, Ruto hawezi kupea kazi alafu tena unasimamisha pikipiki ya Ruto pale nje unakuja kumtusi hapa ndani. Ruto, zima pikipiki yako huko State House. Mr. Speaker, naingia mada. Kuna mada imesema hapa ati kitu yoyote ikifanyika mbaya, huyu Mutalukanzu koti kubwa ndiye anatangulianga kujua. Mr. Speaker, ati huyu jamaa na, nimesikia watu na heckle na ni ukweli. Wakati Raila Amolo Odinga alikufa na hakuwa ametangazwa, Rigathi Gachagua Mutalukanzu alitoka kwa TV akasema kama Raila hajakufa awamuke aongee. Simuliona hiyo? Alijua aje yeye ndiye aliua Raila. Huyu mtu alisimama akasema ati yo Albert Ojwang ameuliwa na polisi Mkalenjin. Huyo mtu ndiye aliua Albert Ojwang. Huyu mtu alikuja ile siku yenye kijana mwingine alikuwa abducted akawachwa pale nini? Pale Luanda, Vihiga County. Mr. Speaker, hii serikali ya Ruto ni mzuri, mtu anaabductiwa na anawachwa baada anaenda kwa disco matanga na anawin msichana anasema ati oh, nilienda kukina msichana akanipea nguo. Ile ya Uhuru Kenyatta ulikuwa unaabductiwa unapatikana kwa gunia River Yala, Mr. Speaker. Kwa hivyo hii abduction ya Ruto ni mzuri, mtu anaabductiwa hapa unapatikana Machakos. Yaani ni discipline tu unapewa. Unatolewa Western unaenda kuwachwa Machakos, Mr. Speaker. Hiyo ni kitu mzuri. Na mimi nataka kusema au huyu Rigathi Gachagua au watu wenye wanasemanga kama wamekufa, huyu mtu ndio ni kama anauanga watu. Na mimi nataka suspect wa kwanza, Ruto, shika Rigathi Gachagua na make sure, umejua mnasemanga hapa mnafikirianga na joke. Shika huyu mtu weka hapa Inda. Mr. Speaker, mimi pia nitafanya makusudi. Nitaenda tu hapo mbele ya Inda, nipige polisi ngumu, niwekwe hapo ndani. Nikutane na Rigathi Gachagua kwa sela. Mr. Speaker, hapa senye nitampea. Speaker, nitapiga huyo mtu. Atatoka kama mdomo yake imefura Mount Elgon, Mount Elgon.
Hey!
Niko serious na huyo mtu, Mr. Speaker. Huyo mtu mapua yake itakaa kama mapua ya bukusi. Mr. Speaker, mada ya pili, Mr. Speaker. Nimesikia hapa mtu anasema ati oh, sijui Kanji ataretire next year, ati Mkalenjin ndiye atachukua. Ati Martha Koome ataretire, sijui Mkalenjin ndiye atachukua.
Bwana.
Kama ni mimi ukiniuliza, kwanza hii constitution ya 2010 ilikuwa ya Raila Amolo Odinga na alishakufa. Hiyo constitution tutupilie mbali, tutumie ile ya Moi. Ile ya devolved government itolewe. Mr. Speaker, hii Kenya inafaa tutumie ile katiba ya Kibaki na Moi. Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Tunataka hii Kenya ikuwe kama ile wakati wa Moi. Wakati wa Moi hata kama choo ilikuwa inataka kujengwa Mount Kenya, pesa ilikuwa inatoka kwa national government. Sasa hii ikikuwa hivyo, umejua Mount Kenya wakitaka kufanya development yoyote, hata kama ni choo inataka kujengwa, ni mimi nitatumwa ama Oscar Sudi. Mr. Speaker, hata kama ni choo nitatumwa kujenga Othaya Mount Kenya, hiyo choo nitajenga ikiwa imekaa hivi, ianguke huko Speaker, kwa sababu Mr. Speaker, hawa ndio watu ambayo wameleta hii shida yote Mr. Speaker. Mr. Speaker, ukitaka kujua watu ni watu bure, angalia record zenye hao watu wanatengeneza. Ati Mkikuyu akitaka kutengeneza record, ati anakula kidheri kwa line akienda kupigia Raila asipite. Hiyo ndio record ya Mkikuyu anatengeneza. Record ingine ati anaenda kuhug miti. Mr. Speaker, kama ningejua kama hii miti inatoa pesa, sisi Wajaluo mimi naweza hug miti nikufie hapa. Mr. Speaker, Wakikuyu hakuna kitu yenye wanaweza. Leo nimeona mwingine anaongelea siasa hapa akisema venye Ruto ni mbaya.
Mimi nashangaa na Kikuyu mwenye anakuja kwa bunge la Mwananchi Jacaranda. Na mimi nikiona wekuja hapa, hiyo ndio Kenya tulikuwa tunataka, hiyo ndio Singapore. Kwa sababu sasa hivi Wekuyu wanasumbua na Kanyi huko Muthurwa. Yeye ako hapa anapiga siasa. Hiyo ndio Singapore tulikuwa tunataka. Mimi sasa hivi nafurahia Mr. Speaker, kama naweza piga siasa hapa na nasikia hapo nyuma aterere, aterere next week. Kenya iko sawa Mr. Speaker. Kwa sababu Mr. Speaker, hii shida yote ni yao. Hao mapresident wote wenye wamekuwa wakitusumbua, hao ndio walichagua. Kibaki ni wakina nani walichagua? Watu wa koti kubwa. Uhuru Kenyatta nani alichagua? Koti kubwa. Huyu Ruto nani amechagua? Koti kubwa. Alafu saa hii umbwa yao inawauma, wanatuambia ati lazima tuwatolee hiyo umbwa. My friend, sisi si lazima tutoe Ruto. Kosa hiyo kubwa yenye Ruto ametufanyia, mimi sijaona kosa ya kutoa Ruto, kwa sababu pesa ya Mkikuyu sasa hii Kikuyu anachuna majani chai, anauza kandamia, ushuru yake inalala Nyanza. Nimesikia sasa hii mtu anasema hapa ati Ruto anakuta ati pesa yetu inaibiwa na serikali. Spika huo mwenye ameongea hapa ati pesa yao inaibiwa. Ukimwangalia kuna pesa ya kuibiwa. Hata ya leo hii namalizia.